Kuwa ataikacha timu yake ya taifa mpaka pale kocha Mnigeria Emmanuel Amunike aondoke katika timu hiyo. Ndipo eSports ya EFM ikamtafuta mchezaji huyo atueleze, je, taarifa hizo zina ukweli?
Hizo habari sio za kweli, kwa sababu mi siwezi kujiondoa timu ya taifa na nilisubiri kucheza timu ya taifa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nahisi ni wakati wangu wa kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo swala hili la kusema kwamba nimejiondoa au sita kucheza timu ya taifa sio swala la kweli.
Sasa tatizo lilikuwa nini? Kwa nini wakuhusishe wewe na maneno hayo? Kuna tatizo lolote?
Labda nadhani ni kutokana kwamba sikukuwepo kwenye sehemu ya mchezo, labda Watanzania walitaka kujua, na mwenyewe unapojua kama Watanzania kila mtu mwenyewe ana uwezo wake wa kusema. Kwa labda aliona kwamba labda Banda itakuwa na tatizo, kwa nini hakuwepo kwenye sehemu ya mchezo? Lakini kwa mimi sikuwa na tatizo lolote na sikuona tatizo lolote mimi kukaa jukwaani, ikiwa kuna wengine ambao wamepewa nafasi ya kwenda kulitumikia taifa letu.
Lakini wewe mwalimu alikwambiaje, au ukumuonyesha kiwango kizuri mazoezini labda?
Mimi siku zote huwa nacheza jinsi ambavyo nacheza siku zote. Mimi mazoezini kwenye mechi nacheza design moja. Labda kutokana na vile ambavyo nafanya mazoezi na mechi ilivyokuwa, labda mwalimu aliona kwamba siendani na kasi ya mechi, labda au kutokana na mechi ilivyo, Banda hawezi kucheza mechi hii hapa, labda ni kitu ambacho alikiona, lakini sikubahatika kuongea na mwalimu kitu chochote.
Lakini kumekuwa na ukosoaji mkubwa wa kikosi kilichocheza kwamba waliwaweka mastaa wengi nje, ndio maana tukateleza katika mechi hiyo. Labda watu wamehusisha hilo na kwamba ndio maana pengine labda kama umeghadhibika, umekasirika.
Hapana, mimi siku zote siwezi kuingia maamuzi ya mwalimu. Unajua mwalimu kuweka masaa nje pia ni moja ya mbinu zake ambazo ameamua kuzitumia, labda kutokana kwamba mbinu zilifeli, watu wakaanza kuongea tofauti, lakini haikuwa tatizo kwamba fulani alicheza fulani hakucheza, kwa sababu tumeitwa wachezaji wengi na wale waliocheza labda ilikuwa ni nafasi yao ya kutumikia taifa na kuonyesha taifa kwamba wao wana uchungu au wana moyo gani wa kutumikia taifa. Lakini sikuona tatizo lolote la kusema kwamba mwalimu aliweka wachezaji nje labda ana tatizo nao, hamna kitu kama hicho hapo.
Sasa yote kwa yote, una kauli gani kuhusu timu yetu ya taifa?
Mimi napenda tu kuambia Watanzania kwamba sisi bado tunapambana na tumebakisha mechi moja na tunaahidi kwamba mechi hiyo tutashinda, lakini haya maneno yanayozuka huku huku ni maneno ambayo yanataka kuharibu timu au ni maneno ambayo yanapenda kumdhoofisha mchezaji na hana faida kwa mchezaji na hana faida kwa nchi, kitu ambacho sio kizuri. Sababu mwalimu tunaye ni mzuri, labda tu siku hiyo tulizidiwa mbinu, kitu ambacho tunaenda kujirekebisha. Mechi na Uganda tutaweza kushinda.
Ni Abdi Banda huyo mchezaji wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania ambaye anakipiga pia na Baroka Stars ya kule Afrika ya Kusini, akikanusha taarifa kwamba ameamua kujiondoa katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Anasema yeye bado yumo na mwalimu ndio ana jukumu la kujua wakati gani amtumie mchezaji kama yeye.
La kupanga kila kitu.
Ndio kabisa kabisa.
Hawezi kumwingilia mwalimu hata kidogo. Amezungumza vizuri kabisa Abdi Banda. Wakati hayo yanajiri, wadau wa soka wanaendelea kutoa maoni yao juu ya kile kilichotokea kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na sasa macho yote ni kuelekea mechi ya Uganda mwezi wa 3. Miongoni mwao ni mwalimu Ali Kashasha. Nini tufanye ili kuhakikisha tunapata matokeo?
La kwanza, lazima TFF wakubali kwamba kuna mapungufu mengi kwenye kikosi cha timu ya taifa, na hasa baada ya kwa lineup iliyopangwa. Mimi kama mwalimu wa mpira, bahati mbaya nilisema kule studio off microphone kwamba kwa listi hii tutapotea, na nikamwambia Enoch Kibwigane na wananchi walisikia kwamba kama dakika 30 tutakuwa hatujafunga hawa watu tumeumia, na ndio kilichokuja kutokea. Kwa kweli Kitenge, Uganda lazima kuwe na mobilization kubwa sana ya kutosha, na kwa taarifa ambazo hatuwezi kuthibitisha, inasemekana mwalimu hakuwa ametaka kushauriwa na wachezaji waandamizi ambao wamezoea kucheza pamoja,
Kwa hiyo inaonekana kama wachezaji wale waandamizi kama walicheza na kinyongo.
walikuwa wako off mode. Mimi niliassess dakika 15 za kwanza, beki na katika wanacheza wanashindwa kuelewa, hawa ndio wale tuliowazoea, hakuna rhythm kabisa, mpira uchezwi chini. Tumeanza kuzuia toka mwanzo, tuko ugenini, timu ilikuwa na mabeki 7. Ni ngumu mno kucheza away match kwa mtindo wa defensive alafu ukapata matokeo, kwa sababu wale walionekana wepesi walikuwa na hofu. Hata tulivyoingia kiwanjani mji ulizizima kwa jinsi wa Tanzania wanavyoishi South Africa na vitongoji vyake Durban, Pretoria, walivyofurika kule Maseru, Lesotho. Lakini baada ya kuingia kiwanjani ile hali ya hofu iliendelea mpaka kiwanjani. Lakini baada ya kucheza dakika kama 15 mpaka 20 tukaonekana hatupati matokeo, hatupandi inavyotakiwa. Simon Msuva akawa mipira mingi sio rafiki, ni ya hewani, hakuna cross. Kitenge, mimi nilikuwa kwenye analysis Dakika 45 zote za kipindi cha kwanza hakuna mpira hata mmoja wa cross kutoka upande wa kushoto kwa mshambuliaji wa pembeni Gadiel Michael. Mipira ilikuwa inapigwa michache, sita si minne ilitoka upande wa Himid Mao. Sasa 45 minutes unacheza cross nne, hiyo back line hata angecheza Maulid Baraka wa Kitenge angeonekana bora, kwa sababu hayuko kwenye pressure, hana shinikizo. Kwa hiyo mechi inayokuja yako mengi ya kufanyia analysis, yako mengi tuliyoyaona yanahitajika, bila kujali tumefungwa, bila kukata tamaa, tujipange upya, lakini kuna uhamasishaji wa kiwango cha juu sana, sababu matokeo haya yamewavunja moyo walio wengi mno, kiasi kwamba tuliona wachezaji baada ya mechi kuingia kwenye basi kwa console, kwa fariji, walikuwa wanalia Maulid Baraka wa Kitenge kama watoto wadogo, ulikuwa ni msiba. Kwa hiyo mimi nadhani watu watulize akili. TFF wamuombe mwalimu atoe ripoti ya kiufundi, technical report, technical analysis report, alafu kutoka pale sasa, na iwe ni mapema iwezekanavyo, tuone yeye anasemaje, makosa yalikuwa wapi, anatagamia kufanya nini. TFF walifanyie kazi, watu wapo wa kusaidia mawazo, lakini awe tayari kukubali mapungufu na udhaifu kama ulikuwepo, akubali ambayo atashauriwa, asiingiliwe. Lakini watu walifanya observation, tuliona hivi, tuliona hivi, tuliona vile, ili walao tuweze kuwa na imani ni ya kucheza kwa courage, kucheza kwa ari na kuwa na ile ari ya kushinda, winning spirit dhidi ya Waganda mechi ijayo. Maulid Baraka Kitenge.
Kwa hiyo unachosema Mwalimu Kashasha asiingiliwe, lakini akubali kushauriwa Amunike.
Kwa namna yoyote ile, manager yoyote mzuri, Kitenge, nitakuambia baadhi ya mambo ambayo ni principles za coaching. Yako mambo makubwa manne. La kwanza ni kuuliza maswali ili kutaka kujua upande wa pili kuna matatizo gani. La pili, awe msikivu mzuri, awe msikilizaji mzuri. Maana yake ukisema we Kitenge na mimi na wengineo, asipuuze maoni ya wadau au maoni ya wapenzi. Jambo la tatu, lazima awe ni mzuri kwenye kutengeneza mikakati, kudevelop strategies, mipango, mikakati inayoweza kupelekea kuwa na picha nzima. Tunasema team physiology. Timu aione iko kwenye karatasi inaweza ikafanya nini kama mipango endelevu kwenda kupata matokeo. Lakini la nne, unapowaempower wachezaji, manake unawakasimisha mamlaka na madaraka ya kujiendesha, kutoa maoni, kujiamini, kucheza kwa viwango, lakini pia wawe huru kuchangia maoni na mawazo na ushauri pale ambapo unakuwa unaona kwamba wanahitaji kufanya hivyo, kwa sababu umeshawapa maarifa. Sasa maarifa yale lazima yawe katika matumizi, kuwe na knowledge application. Sasa kama hakuna knowledge application, ikiwa ni pamoja na stadi za mawasiliano, communication skills kutoka kwa wachezaji vije upande wa pili, upande wa viongozi, ikiwepo na benchi la ufundi. Sasa unapokuwa unawaambia au upokee maoni yao, maanake hiyo kanuni ya nne ya kuwaempower, kucheza mpira, kuwa na maarifa, kujiamini, inakuwa haijatendewa, inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo hii timu kuna mahali fulani inakosa uhai kwa sababu kuna kitu akitekelezeki, kuna kitu akitokei.
Ni mwalimu huyo Alex Kashasha akizungumza na kutoa tathmini yake jumla ya kile ambacho alikiona katika mchezo uliopita wa Stars dhidi ya Lesotho, naye akiwa pale uwanjani mjini Maseru Lesotho, na nini kifanyike kuelekea mechi ijayo.
Kashasha.
Pia ushauri ndio huo, kama kocha Emmanuel Amunike atauchukua shauri yake, akiuacha shauri yake heri pia.
Ameongea vizuri sana pia. Inshallah. Kheri pia.
Lakini Mwalimu Kashasha ameshasema ndio.
Haya. Ameshasema ya kwake. Haya, tutoke huko tuangalie taarifa nyingine, na kesho kuna mechi mbalimbali za ligi, lakini kabla ya taarifa hiyo tuangalie wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe watacheza dhidi ya Lipuli siku ya Ijumaa, kwa taarifa ambazo zipo na mpaka sasa maandalizi yanaendelea vizuri kabisa, ila ikumbukwe pia Simba wanajiandaa na mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mbabane Swallows.
Naam, ligi kuu hiyo.
Mambo yanakwendaje mpaka sasa na lini wapinzani wao wanatua? Afisa habari wa Simba ni Haji Sande Manara.
Hapana, mpaka so far tutatoa taarifa nadhani kesho, lakini mpaka sasa hivi mawasiliano yanaendelea. Kwa hiyo taarifa kamili tutaitoa kesho Maulid.
Na vipi squad yenu yote imesharejea mazoezini tayari kabisa kwa vita hiyo?
Yes, mazoezi yashaanza na wachezaji karibu wote washaripoti. Najua niko safari, lakini bado na hakika kwamba wachezaji wengi Chama amesharipoti kutoka jana na wengine nadhani watafuatilia, lakini kikosi kiko kamili kwa ajili ya kujiwinda kwanza kwa mchezo wa Ijumaa dhidi ya ambao taarifa tulizonazo ni kwamba mchezo utafanyika saa 10 jioni. Kama kutakuwa mabadiliko yote tutawataarifu, lakini so far Mechi ni saa 10 kamili jioni uwanja wa Taifa versus Lipuli, mechi ambayo itakuwa ni kipimo cha mwisho kabla ya kwenda kuwakabili Mbabane Swallows pale tarehe 28.
Na mnaingia na kumbu gani kuwakabili Lipuli Ijumaa?
Lipuli kwa msimu wa mwaka jana ndo klabu pekee kwenye Premier League iliyopata sare kwenye michezo yote miwili dhidi ya Simba. Ni klabu pekee. Kwa hiyo unaona kwamba ina rekodi nzuri na tunawaheshimu, wana timu nzuri, kocha wao wanaifahamu vizuri Simba na wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tutaingia katika mechi ambayo kusema ukweli sio mechi nyepesi, lakini sisi ni mabingwa wa nchi, tutakwenda kucheza kama mabingwa wa Tanzania tukitaka kutetea, lakini vile vile tukitaka kuwapa ari zaidi wana Simba kuelekea mchezo wetu wa klabu bingwa Afrika next week.
Na rasmi sasa ishajulikana kuhusu Shomari Kapombe atakuwa nje kwa muda gani?
Taarifa zaidi zitakuja hivi karibuni baada ya vipimo kukamilika. Kwa hiyo toa taarifa, bado hatujapata taarifa rasmi, lakini nadhani within 2 days au kesho au kesho kutwa tutakuwa tayari taarifa na atakaa nje kwa muda gani na atapata matibabu gani.
Na huko kwenu vipi, bodi ya klabu ya Simba zimeshaanza kufanya kazi, bodi ikiwakutanisha wajumbe wa pande zote mbili?
Yes, bodi inafanya kazi zake kama kawaida. Bodi ilikuwepo na ipo inaendelea kufanya kazi zake kama kawaida, na CEO yupo anafanya kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo kwa hivi sasa kila kitu iko chini ya bodi tu. Bodi ndio inaendesha mambo yote ya Simba.
Na
Kwa hiyo kwa maana ya watendaji, sisi tunafanya kazi za kiutendaji baada ya maamuzi ya bodi.
mwenyekiti wa bodi ni nani sasa?
Mwenyekiti wa bodi of course ni Mohamed Dewji Mo, ndio katiba yetu inavyosema na ndio maelekezo yetu yalivyo. Na kuna lazima ueleweke, kuna mwenyekiti wa Simba ambaye yuko aliochaguliwa na wanachama, lakini when it comes kwenye bodi chairman anakuwa ni mwekezaji. Ndio katiba yetu ilivyoelekeza hivyo. Kwa hiyo tunapokuja kwenye bodi, mwenyekiti ni Mohamed Dewji.
Na mwenyekiti wa bodi ya Simba ni Mohamed Dewji Mo. Lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Swedi Nkwabi.
Mkwabi. Haya.
Ndio.
Tukiangalia bado ligi kuu ya Tanzania bara tunaendelea kesho. Sasa kuna mechi ambazo pia zitapigwa kadhaa, na tukianza na Young Africans wenyewe wamesafiri hadi kule mkoani Shinyanga kuwafuata Mwadui FC, na kuelekea mchezo huo mwenzetu Rashid Basirato amefunga safari kwenda kushuhudia mtanange huo.
Kocha mkuu wa timu ya Yanga Mwinyi Zahera amefika mkoa wa Shinyanga akitokea jijini Dar es Salaam tayari kwa kuiongoza timu yake kwenye mchezo wa kesho ligi kusoka Tanzania bara dhidi ya timu ya Mwadui FC. Akizungumza na eSports kuelekea mchezo huo, Zahera amesema hana hofu yoyote na mchezo huo, kwani tofauti ni uwanja, mpira ni ule ule, uwe nyumbani uwe ugenini. Pia akatoa ufafanuzi kuhusu wachezaji nahodha Kelvin Yondani na Beno Kakolanya, kwa nini hawakusafiri kuelekea katika mchezo huo.
Tunacheza nje, tunacheza nyumbani. Difference iko tu ni uwanja, ni uwanja na ila kufuatana na uwanja, sisi tunafanya mazoezi kila siku uwanja wenye mbaya kushindia uwanja tutacheza kesho. Na kwa wachezaji wanazoea uwanja haina problem, sababu ni mazoezi yote tunafanya kwa uwanja wa udongo, vumbi. Hakuna difference ya kucheza nyumbani na kucheza nje. Tunapata habari kama ko Beno, Kevin walikataa. Haikuwa sema ni safari, walichoka na safari. Nani Gadiel alienda na national team. Huyo nani Faisal alienda na national team, walisafiri na timu yetu hapa leo walikuja. Na Kevin na yeye na Beno iko ni mambo ingine au unajua kama maproblem yao, wanasema kama Gisi yuko na maproblem hawezi kusafiri kwa.
Nam ni mwalimu huyo Mwinyi Zahera wa Young Africans akikamilisha ripoti ama mazungumzo yake na mwenzetu Rashid Abasi Rato ambaye amesafiri mpaka kule Shinyanga kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa kesho kutuletea matokeo ya pambano hilo la kesho.
Rashid Basirato. Haya. Mchezo mwingine hiyo kesho ni Azam FC dhidi ya Ruvu Shooting, na kuelekea mchezo huo kocha msaidizi wa Azam Juma Mwambusi anaeleza zaidi maandalizi yakoje.
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote kasoro tutamkosa Ngoma katika mechi ya kesho pamoja na Enoch Ata Aje kwa sababu ya sababu tofauti ambazo zimeweza kufanya wasiwepo, lakini vile vile tuna mchezaji kama Nico Wadada atakuwa amechelewa, lakini waliopo wote tumefanya nao mazoezi vizuri na wako katika hali nzuri, na wachezaji wengine walitoka katika kikosi cha timu ya taifa kutuwakilisha.
Wamesharudi, wako kambini. Tumeshirikiana nao katika mazoezi ya jana na leo nadhani tuko nao pamoja kuhakikisha tunajiandaa vizuri na mchezo wetu mgumu ambao uko mbele yetu.
Naam, ni mwalimu huyo Mwambusi, mchezo mgumu ambao uko mbele yao. Kwa upande wao nao Ruvu Shooting.
Na Ruvu Shooting MasaoBwire naye hajakosa neno.
Kesho Alhamis tutakuwa na mchezo mwingine Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2018-19. Tutakuwa tukicheza na vinara wanaoongoza ligi hii kwa sasa, Azam FC, katika uwanja wa Azam Complex kule Mbande, Mbagala, Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao tunataka tuoneshe uwezo. Ni mchezo ambao tunataka tutumie kuwathibitishia Watanzania kwamba hii ndiyo Ruvu Shooting inayojengwa na kuimarika siku kwa siku.
Haya, tutaona kama inajengwa na kuimarika siku kwa siku.
Siku kwa siku ni kesho Azam FC.
Ni kesho hapo dhidi ya Azam FC wao kamikate hao wa jiji la Dar es Salaam.
Wa jiji la Dar es Salaam.